Ndugu mtembea kwa miguu, tunafahamu kwamba na wewe kama ambavyo umekuwa kwa watumiaji wengine wa barabara una haki katika kutumia barabara, lakini lazima utimize wajibu wako. Wajibu ambao unatakiwa utimize ni kufuata sheria ya usalama barabarani na sheria zingine ambazo zinafanya kazi kwenye masuala mazima ya usalama barabarani. Endapo unataka kuvuka, basi ni vizuri ukatumia vivuko maalum vya waenda kwa miguu kwenye michoro ya pundamilia. Hata ndugu zetu mnaotumia baiskeli, maguta, na nyinyi natakiwa muangalie taa, hasa kwenye makutano haya ya taa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata kama unatumia chombo cha baridi, unatumia kwa miguu, ukifika maeneo haya kuna taa maalum. Kuna taa maalum za kuongozea magari ambazo ziko tatu: nyekundu, kijani na njano. Lakini pia kuna taa maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu, nazo ziko mbili, kuna kijani na nyekundu. Mtembea kwa miguu hautaruhusiwa kuvuka kwenye barabara mpaka taa ya kijani iwake, ambayo ndani yake utaona kuna kikaragosi kinatembea tembea. Hapo ndipo wewe unapata ruhusa ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, na inapowaka nyekundu, basi inatakiwa usimame. Kumekuwa na kawaida ya watembea kwa miguu wakifika maeneo kama haya, wao wanaangalia magari badala ya kuangalia taa. Ni makosa, na mwisho wa siku tutaanza kuchukua hatua hata kwa watembea kwa miguu ambao wanafanya ndivyo sivyo, ambao kwa makusudi wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani.
Ni sauti iliyosikika kwa wakazi na wapita njia wa maeneo mbalimbali yaliyopitiwa na mfumo wa mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza inayoanzia Kimara hadi Kivukoni na katika matawi ya Magomeni hadi Moroko na eneo la Faya hadi Gerezani. Sauti hiyo ni kutoka katika gari ya matangazo ya jeshi la polisi lililokuwa na maafisa wa jeshi hilo pamoja na wale wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART wakitekeleza jukumu la kutoa elimu kwa umma kuhusu uzingatiaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo safari hii mkazo ukiwekwa katika zuio la kutoingilia miundombinu ya mabasi yaendayo haraka. William Gatambi ni meneja uhusiano wa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Hapa anaeleza kwa nini wakala huo umeamua kufanya kampeni na matumizi sahihi ya mfumo wa DART.
Wakala wa mabasi yaendayo haraka yaani DART umeona umuhimu wa kuendesha kampeni ya usalama barabarani kwenye mfumo wa DART kwa sababu kwa siku za karibuni na imechukua muda mrefu kwamba kumetokea ajali mbalimbali zinazohusisha magari kwenye mfumo au magari au mabasi ya DART yakihusisha pikipiki au magari mengine au watu wenyewe kugongwa. Hii inatokana na kwamba watu wengi, mbali na kwamba tunakumbushia mara kwa mara na kuchukua hatua za kisheria, wamejisahau kutumia ipasavyo miundombinu ambayo imejengwa kwa ajili ya mradi wa DART. Tukumbuke kwamba mradi wa DART miundombinu yake imejengwa kwa misingi kwamba kila mtumiaji wa barabara aweze kutumia, na imegawanyika kama ifuatavyo. Katikati kuna barabara mbili zilizotengwa kwa ajili ya mabasi ya DART peke yake. Magari mengine hayaruhusiwi kupita kwenye njia hiyo. Inayofuata ni barabara za magari mchanganyiko, ambapo yanakuwepo magari mengine kama daladala labda, magari binafsi na pikipiki. Inayofuata ni barabara za waenda kwa miguu na zingine ni barabara za waendesha baiskeli. Lakini pamoja na kuweka utaratibu huu, watu wanatumia wanavyoona wenyewe. Hii inasababisha kuwepo kwa ajali mbalimbali. Hivyo tunazidi kuwasisitiza watumiaji wote kwamba wazingatie matumizi sahihi ya miundombinu ya DART. Asante.
Akifafanua kuhusu wajibu wa watembea kwa mguu na madereva wa vyombo vya usafiri Wakati wa kutumia mfumo wa mabasi yaendayo haraka DART, Dumu Mwalugenge ambaye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka kitengo cha usalama barabarani makao makuu anasema:
Tumeona kwenye barabara hizi kuna maeneo ambayo yamekuwa yametengwa maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu, kwa maana kwamba kuna ile michoro ya pundamilia. Kwa hiyo ni vizuri basi watembea kwa miguu wasikatishe kila mahali kwenye hizi barabara, kwa sababu wanaweza wakagongwa na mabasi au na gari nyingine yoyote. Kwa hiyo wasogee kwenye maeneo haya ya vivuko waweze kuvuka kwa usalama. Lakini pia wale ambao wanatumia vyombo vya moto na baridi, kwa maana ya kwamba wale wenzetu wa bodaboda, bajaji na hata baiskeli, unapokuwa kwenye vivuko vya watembea kwa miguu ni lazima ushuke kwenye chombo chako na uanze kukikokota ili kuweza kuvuka kama ambavyo wanafanya watembea kwa miguu. Kwa hiyo wao kuendelea kuendesha vyombo vyao wakati wakiwa wanavuka kwenye michoro ya pundamilia, basi wajue nao wanafanya makosa na wanaweza wakakamatwa na kuchukuliwa hatua kama wakosaji wengine ambao wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani.
Ndugu mtazamaji wa DART TV, kwa taarifa na habari mbalimbali kuhusu wakala wa mabasi yaendayo haraka, usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Haya ndio maeneo salama kwenu. Wewe mtu wa bodaboda, kitendo hicho kifanya, kamata askari. Kama mtu anafanya makosa mkamate, chukua hatua, weka mahabusu. Si zipo mahabusu? Mtu anafanya makosa mkamate.